Na mahali popote ikiingia sunna, bid'a itaondoka, ipende ikatae. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ni tabia ya batil, ni kitu cha kuondoka tu, hakiwezi kubakia, hakiwezi kudumu. Wala msitishike na idadi ya watu wa batil wengi, isiwatishe. Batil itaondoka, itadondoka tu, haiwezi kudumu hata siku moja. Ndiyo yaweza kuja na pressure hivi, povu kubwa kabisa, kumbe hamna lolote. Mambo yakishatulia hivi basi yapotea. Ndivyo ilivyo batil. Kwa hiyo uwe na subra, uwe mvumilivu, ufanye da'wa kwa uzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika jambo muhimu ambalo napendelea kulizungumza, nijikumbushe nafsi yangu mwanzo na kuwakumbusha ndugu zangu wanafunzi, ni suala zima la alhimmatu alaliya fi talab alilm, mtu kuwa na himma ya juu kabisa katika kuitafuta ilmu. Kwa kweli vile tunavyojibidiisha katika kutafuta ilmu, ukitizama utakuta bado kuna taksir kubwa sana tulionayo. Tunahitaji tujibidiishe zaidi na zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kheri ametuhimiza sana katika kitabu chake, bali na kutaja fadhila kubwa sana za wale ambao watatangulia na kukimbilia katika kufanya mambo ya kheri, wakawa na himma. Akasema kwa mfano katika kitabu chake, was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Hii aya takriban sote tuisoma, lakini pengine ni wachache wanaoelewa maana yake ni nini. Allah asema was-sabiquna as-sabiqun, ay as-sabiquna bifi'li al-khairat fi ad-dunya hum as-sabiquna fi al-akhirati lidukhuli al-jannah. Wale wanaoshindania katika kufanya kheri hapa duniani ndio watakaotangulia kesho akhira kuingia peponi. Ulaika almuqarrabun, ay ulaika humul muqarrabun inda Allah, hao ndio watakaokaribishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa karibu zaidi na Mola wao. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhimiza suala la kushindana na kukimbilia katika kufanya mambo ya kheri, na hii aya tumeitaja juzi katika khutba ya Jumaa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wasari'u ay badiru wasabiqu ila fi'li al-khairat, kimbilieni, fanyeni upesi, kimbilieni katika kutenda mambo ya kheri.
Wataqarrubi ila Allah bi anwa'i at-ta'at, na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za taa. Na miongoni mwa taa bora kabisa, alhamdulillah, miongoni mwa taa zilizokuwa bora kabisa baada ya faradhi kutafuta ilmu. Bali tuweza kusema kuwa ilmu ni faradhi iliyo bora kabisa, kwa sababu hakuna ibada yoyote unaweza kuifanya bila ya kutafuta ilmu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kwa katika kukimbilia ile taa ndio mtapata maghfira makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na kadhalika watadkhulu jannatan 'arduha as-samawati, na mtaingia katika pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, walioandaliwa waja wa Allah wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni baadhi katika aya nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza na kutuhimiza katika suala la kufanya bidii katika kutenda mema na kheri. Na miongoni mwa kheri ni talab al-ilm. Atakikana Muislamu awe na bidii sana katika kutafuta ilmu. Na ikiwa wewe Allah amekujalia kuwa ni mwanafunzi wa dini wa kutafuta ilmu ya qala Allah qala rasuluhu, ilmu ya kisheria, wallahi hii ni fadhila ambayo watu wengi sana wamekosa, wengi sana. Na kila ukiikumbuka hii neema Allah aliyokupa, weka ubavuni mwake aya thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah juu ya neema alizowapa. Mlizishukuru vipi neema hizo? Na katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amekujalia wewe ni mwanafunzi, fanya bidii sana katika kutafuta ilmu. Tuchukulie mfano, nitapiga mifano kadhaa kabla ya kwenda kwa lile ambalo nataka kuligusia. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda aslama wa huwa ibn 18 sana. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alislimu akiwa ni kijana mdogo sana, ana miaka 18, Ansari Khazraji radhiyallahu anhu. Watuwfiya wa huwa ibn 28 sana, na alifariki Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu akiwa na miaka 28 peke yake, bado kijana mdogo. Hivi ameishi katika Uislamu miaka mingapi? Miaka 10 peke yake. Sasa sikiliza tukimzungumzia Muadh. Qaddama lilislami ma qaddama fi 10 sanawatin faqat. Yataka tufahamu kuwa ametanguliza katika Uislamu kile alichokitanguliza katika miaka 10 peke yake. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akimzungumza sahaba wake Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu asema, innal ulama idha hadaru rabbahum azza wa jalla, wanawavyuoni siku ya kiyama watakapohudhuria mbele ya Mola wao azza wa jalla. Sababu siku hiyo wanawavyuoni watakuwa ni vile vile wanawavyuoni, fadhila yao iko vile vile. Hata Allah akasema, waqala alladhina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fahadha yawmul ba'th. Kwa ilmu yao vile vile na heshima yao iko vile vile waliopewa ilmu. Siku ya kiyama watawekwa hao wanaoviona kukando, fadhila yao kubwa mno. Sasa wale wanaoviona watakapokuwa waenda mbele ya Mola wao subhanahu wa ta'ala, kana Muadh baina aydihim ratwatan ay ramya bihajar, Muadh radhiyallahu anhu atakuwa mbele yao kiasi cha kutupa jiwe, yani ule umbali wa kutupa jiwe hivi, atakuwa yeye ndio watangulia wanaovioni wote ulimwenguni. Atawatangulia kijana ambaye ameishi katika Uislamu miaka 10 peke yake, 10 tu, kijana mdogo sana, lakini ile ilmu aliyokuwa nayo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema a'lamu an-nasi bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, mjuzi kabisa wa kujua halali na haram ni Muadh ibn Jabal. Amtuma bwana kuwa kadhi, amtuma kuwa mwalimu Yaman, kijana mmoja pekee amtuma aende Yaman, aende kule akafundishe watu na awe kadhi kule. Aenda Yaman mtu mmoja, lakini ni shehena la ilmu. Atumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufundisha watu Yaman. Tukizungumzia himma ya salaf na wanavyoizungumza himma katika jambo la ilmu, wallahi tukijiangalia hali yetu hii tulionayo leo, utajiona kuwa wewe hujafanya chochote. Nitatoa mfano wa baadhi ya wanawavyuoni na ile hirs waliokuwa nayo katika kutafuta ilmu. Abu Ja'far ibn Nufail rahimahullah ta'ala aeleza sema, qadima alaina Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in fasalani Yahya wa huwa yu'aniquni. Al-Imam Abu Ja'far ibn Nufail asema walikuja kwetu maana kutafuta ilmu Ahmad ibn Hanbal na Yahya ibn Ma'in. Fasalani Yahya wa huwa yu'aniquni, Yahya ibn Ma'in akiwa ndio yuanza kunisalimia, akiwa anikumbatia, akawa aniuliza huku yanikumbatia, ndio mwanzo kukutana naye. Qala faqala ya Aba Ja'far qara'ta ala Ma'qil ibn Ubaydillah an Ata'in adna waqtu al-haid yawmun, kwa wakati wa chini kabisa wa mwanamke kupata ada yake ya mwezi ni siku moja, umesoma hilo? Faqala lahu Abu Abdullah, yani Ahmad ibn Hanbal, yani Ahmad ibn Hanbal, Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal akamwambia, lau jalasta, si mwanzo ungekaa, una haraka ya nini? Ndio tuanza kumsalimia huyu bwana, wewe ushaanza kuuliza, waanza kumkumbatia, ungekaa mwanzo tutamuuliza. Qala Yahya ibn Ma'in amwambia Imam Ahmad, akrahu an yamuta au yufariqa ad-dunya qabla an asma'ahu, naogopa asije akafa hapa kabla mimi kumsikia akisema. Ile hirs waliokuwa nayo yafikia hali kama hii, aogopea asije huyu bwana akafariki na mimi niko hapa bado sijajibiwa swali langu. Na mfano kama huu, kama nilivyoeleza, uko katika wengi katika salaf. Ubaid ibn Yaish, Sheikh al-Bukhari wa Muslim, yuhadithu an nafsihi fayaqul, ajieleza nafsi yake asema, bwana Ubaid ibn Yaish, aqamtu 30 sanatan ma akaltu biyadi billayl, nimekaa miaka 30 sijakula hata siku moja kwa mkono wangu. Wala vipi? Kanat ukhti tulaqimuni wa ana aktubu alhadith, nilikuwa na dada yangu miaka 30 kazi yake yanilisha, mimi naandika, sina hata wakati wa kula, yeye yaendelea kunilisha na mimi naandika. Waweza kuona ni ghulua, lakini walikuwa hawana muda wa kupoteza. Wacha kusema kula. Daud ibn Mikhraq rahimahullah asema, sami'tu Shumail yaqul la yajidu ar-rajulu ladhata al-ilmi, sema hapati mtu utamu wa ilmu Hatta yajua wa yansa ju'ahu, mpaka asikie njaa, ahisi njaa, ile njaa yake aisahau. Kutoka na njaa mpaka ile njaa isahau. Njaa imemkaba, lakini kwa utamu wa ilmu mpaka iwasahau kama kuna kula. Kuna mtu hapa sahau kula? Ha? Kikichelewa tu chakula kidogo tu, jamaa, vipi bwana, mbona leo hivi? Ama kidogo ile mpishi akateleza mkono tu akaongeza chumvi kidogo, basi yale malalamishi yetu hayeshi. Lakini hivi ndivyo walivyokuwa salaf. Nisema tu nitagusia kidogo tu, pengine hasa huenda ikaamsha hisia za nafsi zetu katika kufanya bidii kuitafuta ilmu. Tujibidiisheni sana. Hii hali yenu wanafunzi mliokuwa nao sahihi wakati wa mtihani, lau kama ingelikuwepo hivi hali hii mwaka mzima, hapo kungelikuwa na watu wamefika mbali sana kielimu. Lakini mushkila ni kuwa ikifika wakati wa mtihani wa mashallah, wanafunzi wana bidii sana bila kuambiwa, asoma mtu kisawasawa. Nakusudia wale wenye bidii wako pia upande wa pili, yani yuko yeye bangaiza tu, angalia wenzake wakisoma, yeye pia yumo tu, au pia wako moja moja hivi. Lakini wengi mtu ana bidii sana kusoma, isije ikaja hii kwenye mtihani, isije ikaja hii kwenye mtihani, asoma kila kitu. Sasa vile unavyofanya wakati wa mtihani vile ndio ulikuwa watakana uwe vile katika kutafuta ilmu. Ile hirs na bidii watakana uwe nayo kubwa mno, basi biidhnillahi taala utafika mbali katika kutafuta ilmu. Ama ikiwa ni mgeresho mgeresho, basi hivyo hivyo ulivyo ndio utapata kiwango chako kwa kadri ya vile unavyojibidisha na taufiki ya Allah kabla ya hapo, basi ndio kadri ambavyo utakavyopata katika nasibu yako ya ilmu. Mimi leo nikusudia kugusia hilo mwanzo, kisha niwakumbushe kuwa mbele yetu kuna utla, bimaana baada ya mitihani watu wakishachukua matokeo yao, kuna tarehe fulani Shaaban mtaambiwa hapa sasa kila mtu ana ruhusa ya kwenda kwao. Sasa huko kuna kuitwa kwenda kwao, kwenda kufanya nini? Nataka niwachukulie mfano na wasafirisha kidogo mpaka kwa masahaba namna walivyokuwa, ili na sisi tuwaige, tuwe mfano wao, tuchukue mfano kwao. Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu wa ardhahu, hadithi katika Bukhari, asema, sikiliza makini maneno haya: ataina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa nahnu shababatun mutaqaribun, tulikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kundi dogo hivi la vijana, tulikuwa vijana wanaokaribiana kiumri, yani marika, hirimu moja, umri wao wakaribiana, vijana. Asema wa nahnu shababatun, yani tulikuwa bado vijana, mutaqaribun. Faaqamna indahu 20 layla, tukakaa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam siku ngapi? 20 peke yake. Nasema hili kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zetu wana ghuluu katika kufanya kuwa wao wana wara, wana hofu, lakini hii wara ni wara kadhib. Kivipi? Yani akirudi kule kwao akiambiwa basi angalau tupe khutba, tutolee kalima, akamwambia mi bado ndo mwanzo, ni mwaka wa pili sasa ndo nasoma bwana, mtakuntiza kwenye mahutuba. Na kuna wengine ashamaliza, pengine labda amekwenda jamia akamaliza akarudi, bado mi bado nasoma bado, sintie kwenye hilo. Hawa masahaba wasema Faaqamna indahu 20 layla, tukakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ngapi? 20. Twasoma siku 20 tu. Sisemi kuwa fahamu za wale masahaba ni sawa na fahamu zetu, la, bila shaka wao wako mbali. Wakikaa siku 20 wafahamu mambo mengi. Alafu mwalimu ni nani? Mwalimu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mahalu shahid hapa ni kuwa kile walichokisoma katika ule muda mfupi walichokisoma, sikiliza watakifanya nini. Sahaba Malik ibn al-Huwairith asema, fadhanna anna ishtaqna ahlana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuona ni vijana, tuna wake zetu tumewaacha nyuma na watoto na tuna nguvu zetu, akajua hawa mabwana watakuwa sasa hivi watamani kurudi kwa jamaa zao, kwa wake zao na watoto wao. Siku zimepita hizi 20. Wasalana amman tarakna fi ahlina, kwa wakatuuliza kutu wale tuliowaacha kwa jamaa zetu kule, wewe mishaoa na watoto wangapi? Watoto wawili. Na wewe mishaoa kule, mmemwacha babangu, mmemwacha mamangu na mke wangu. Akawa awajulia ile hali. Wakana rafiqan rahima, na Mtume sallam alikuwa mpole mwenye huruma. Kwa akajua hawa wahitaji kurudi wapi? Kurudi kwao, wakaangalia jamaa zao. Faqala, hapa ndo mahalu shahid. Faqala irji'u ila ahlikum, regeeni kwa jamaa zenu kule, na nyinyi pia ikifika wakati rudini kwa jamaa zenu, rudini kwa watu wenu mliowaacha kule majumbani kwenu, mitaani kwenu, vijijini kwenu mlikotoka, rudini huko. Kisha fa'allimuhum wamuruhum, nendeni mkawafunze na muamrishe kheri, kawafundisheni huko mnakokwenda. Kwa unaporudi kwenu, kumbuka maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umetoka umekwenda kusoma mwaka mzima hawaja kuona, umekaa mwaka mzima kuanzia kuishia Ramadhani mpaka Shaaban, wewe watafuta ilmu. Alhamdulillah, kile ulichokipata katika ilmu kile, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa'allimuhum, nendeni mkawafundishe jamaa zenu kule. Kuna watu kule wamedanganywa waishi katika bid'a, kuna watu kule waishi katika shirkiyat, kuna watu lau kama utawawacha bila kufikishia kalima aweza kuondoka duniani akiwa ni mushrik. Enda kwa waganga na wachawi, mbali na mashekhe wa kibid'a waliojaa humo. Mtume anzaliwa lini kwani? Mpaka leo tu wewe wenda tu wenda. Yaani jamaa wanavyowachezea watu wewe washerehekea maulidi tu, mpaka harusini pia kuna maulidi. Sasa wewe yashindwa harusi yaingia na vipi na maulidi? Basi harusi yetu hii watu wa barnamiji itaanza na kalima, kisha tutasoma maulidi. Yaingia wapi hapa maulidi? Msikitini kushayo mara una matwari yaanza kuingizwa. Baba jamaa matwari ingia mmoja mmoja, kisha agawanywa wale matwari, wale wenye sugu za mkono wale wapewa kila mmoja chake. Kuna wale wa kile kigoma, wale ukimwona mtu ampewa kigoma mwangalie vizuri mkono wake. Wale wa kigoma mkono wao umeasugu na kile nkigumu kweli kweli, paka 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 paka, yule ambaye wachanganya changanya hivi, huyo yuheshimiwa na wale mahurafi. Maana apewa wewe, ukipewa mkono wako utageuka kijani, rangi ya green utageuka. Habari yani ponda kabisa. Harusini, nendeni mkawafundishe watu wenu kuwa hii si dini. Wafundisheni dini ya sawa sawa, wafundisheni swala, wafundisheni wudhu, nendeni mkawafundishe mambo ya tahara. Mmesoma hapa namna ya kuosha maiti na kukifini, nenda kawafundishe ndugu zako, wafundishe tauhid, wakataze kutokamana na shirki kwa hikma na utulivu, bila ya fujo.
Nenda kule ukawafundishe sunna, ukawakataze bid'a. Wewe umetoka kule katika sunna, na mahali popote ikiingia sunna bid'a itaondoka, ipende ikatae. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ni tabia ya batil, ni kitu cha kuondoka tu, hakiwezi kubakia, hakiwezi kudumu. Wala msitishike na idadi ya watu wa batil wengi, isiwatishe. Batil itaondoka, itadondoka tu, haiwezi kudumu hata siku moja. Ndiyo yaweza kuja na pressure hivi, povu kubwa kabisa, kumbe hamna lolote. Mambo yakishatulia hivi basi yapotea. Ndivyo ilivyo batil. Kwa hiyo uwe na subra, uwe mvumilivu, ufanye da'wa kwa uzuri. Akaendelea akasema alayhi salatu wassalam, wasallu kama raaitumuni usalli. Sisi hapa tupajua, watu wengi wameshika katika hii hadithi sehemu hii, wasallu kama raaitumuni usalli, na mkienda huko mswali kama mlivyoniona mimi nikiswali. Tazama ile ilmu, katika miongoni mwa ilmu kubwa walisoma namna swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi mkienda huko wafundisheni kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmesoma hapa sifatu sala kwa dalili. Kwa hiyo waenda wasomesha watu hivi ndivyo walivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea, wa idha hadaratis salatu falyuadhdhin lakum ahadukum thumma liyummakum akbarukum. Ikifika wakati wa sala adhini mmoja wenu, kisha awe imamu baina yenu yule mkubwa wenu, mkubwa wenu awe imamu. Na vigezo vya yule anayeswalisha vajulikana. Kwa hivyo usijidharau kile ulichokisoma, alhamdulillah, mwaka mzima, chukua kafikishe, kawafundishe jamaa zenu. Usitoe fatwa, usiende kule ukajifanya mufti. Wewe somesha kile unachokijua tu. Hujaambiwa kwa kuwa usomesha unachokijua ukafika kule ukaanza kuvaa koti. Ninaambia jifanye umvaa makoti. Isimama hivi ukafikiri umbeba tunguja. Taratibu. Wewe somesha unachokijua tu, tosha. Umesoma sala, somesha sala. Tauhid umesoma al-usul thalatha, nenda kaisomesha. Ramadhani mpaka iishe pale watu washajua kuswali, mambo ya saum mmesoma hapa, saum, ahadithu siyam katika Riyadhus Salihin, nenda kasomesha zile fawaid wale walikuwa wakiandika. Sasa ndio wakati wake wa kufaidika. Kienda kule nyumbani ukawasomesha watu wako zile faida ulizozikusanya ukawasomea. Umesoma jambo la udhu, somesha. Weka semina kule kwenu ya kufundisha kuosha maiti, kuvika sanda, hivi vitu ambavyo wewe umesoma, nenda kasomesha. Hilo mosi. Lakini kabla ya kufika kwenda nyumbani, bado tuna masiku ambayo sisi tuko hapa. Shaaban, salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakiita Shaaban shahrul qurra, ni mwezi wa wasomi wa Qur'an. Kwa kile kipindi mpaka mtakapoambiwa twende nyumbani, itakuwa hapa msikitini kusoma Qur'an na kufanya muraja kuanzia mchana kutwa mpaka tulale, ni Qur'an. Kwa siku yule aliyehifadhi Qur'an hamna chini kabisa afanye muraja juzuu 3, hamna chini kabisa, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo mtapanga meza zenu hapa zile ndogo ndogo hapa, wawili wawili, muangaliane, mtapangwa na utaratibu wake. Watakuwa watu wakifanya murajaa, juzuu ikishakamilika murajaa, watu wasikizana, wasikizana, wapeana tena nafasi, kupitia juzuu ya pili fanya murajaa, hakadha. Nafikiri ni hiyo tulikuwa nikusudia kuligusia na kulitaja, na zaidi tujibidishe sana Fanyeni bidii sana. Kwa hiyo maadamu wewe wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe ilmu yenye manufaa na wajibidisha katika kutafuta ilmu, kafanya bidii kama vile alivyokuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Wewe kuwa na pupa ya kile kilicho na manufaa na wewe na utake msaada kwa Allah, basi biidhnillah ta'ala Allah atakufanyia wepesi. In ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khaira. Huwezi kujua lini watu watakuja kukuhitajia, hasa katika asri hii tunaoishi ambayo imeenea jahl, imeenea bid'a, imeenea shirk na kufr. Sasa hivi watu wahitajia zaidi tulab alilm, wawe ni sababu ya kuondoa katika yale majanga waliokuwa ndani yake. Basi wewe uwe ni mwenye kufanya bidii katika kutafuta ilmu kwako. Ukiingia katika majali ya da'wa ufanye bidii katika kufikisha lile jambo lako. Tuache uvivu uvivu. Mmoja tu Allah akimuongoza kupitia kwako, uko kwenye kheri kubwa. Kwa hivyo Allah Allah, ikhwani, tufanye ni bidii sana kusoma, tufanye ni bidii na kufanya da'wa, tufanye ni bidii sana. Tunaporudi kule kwetu tuingie, tuwafikishie watu ilmu. Wallahi lau kama utakwenda kwenu usomeshe qaida peke yake, qaida nurania ile, wale watu wakajua kusoma Qur'an, umefanya kazi kubwa sana. Wala usidharau ukasema nasomesha qaida hiyo, qaida hiyo. Kuna watu maskini hawajui kusoma Qur'an. Fungua darsa ya qaida, fungua darsa somesha wudhu, fungua darsa somesha ahadithu siyam. Kwa siku alfajiri uwe na darsa yako, adhuhuri uwe na darsa yako, asri uwe na darsa yako, katikati wafanye muraja wa Qur'an. Kama kuna watoto pale washikilie, wasomeshe, somesha, fanya bidii, na biidhnillahi taala huenda Allah akawaokoa watu wengi sana kupitia kwako. Huwezi kujua, si dharau. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.